Sio mara moja, mara mbili au mara tatu, lakini mara nyingi zaidi. Umegongana na picha za bingwa huyu kwenye mitandao ya kijamii zikitrendi zaidi. Muite Baltasar Engonga, ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha nchini Equatorial Guinea. Bwana huyu ametiwa mbaroni kwa madai ya kurekodi zaidi ya kanda 400 za ngono za wake za watu mashuhuri nchini humo. Kwa kweli huyu ni bingwa wa michezo isiyokuwa na mashabiki. Kashfa hiyo iliibuka wakati wa uchunguzi wa ulaghai dhidi ya mwanauchumi huyu mwenye umri wa miaka 54 na ulisababishwa kupekuliwa kwa nyumba na ofisi yake kwa notisi ya papo hapo na maafisa wa ANIF ambao walikutana kanda kadhaa ambazo baadaye zilifichua mishe za ngono na wanawake tofauti tofauti walio kwenye ndoa na wasio kwenye ndoa pia. Kanda hizo zimeripotiwa kuwa ni pamoja na kukutana na watu mashuhuri kama vile mke wa kakake, binamu yake, dada ya rais wa Equatorial Guinea, mke wa mkurugenzi mkuu wa polisi na takriban wake 20 wa mawaziri wa nchi hiyo, miongoni mwa wengine. Kanda hiyo pia iligunduliwa katika ofisi yake ya kibinafsi, ilisemekana kurekodiwa kwa ridhaa na tangu wakati huo imevuja mtandaoni na kusababisha kelele kwenye vyombo vya habari. Katika ripoti ya jukwaa la vyombo vya habari nchini humo Oktoba mwaka jana, Engonga amehusika katika kashfa ya ngono ambayo haijawahi tokea katika nchi ya Equatorial Guinea. Mkurugenzi mkuu huyu wa zamani wa ANIF ambaye anajulikana kama Belo alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na wanawake kadhaa, baadhi yao waliolewa, na akarekodi matokeo haya ya karibu. Ripoti hiyo ilisema kuwa jambo la kushangaza zaidi ni kwamba baadhi ya matokeo yaliyotokea katika ofisi yake ya kazi, ikiwa ni pamoja na wakati ambapo anaonekana amelala na mwanamke karibu na bendera ya taifa. Kutokana na kashfa hii ya ngono, mtendaji huyo ameeleza kuwa hatua hiyo ni majibu ya moja kwa moja kwa vitendo vilivyoathiri jina la Equatorial Guinea kimataifa. Hata hivyo, akizungumzia kanda hizo za ngono zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, mwanasheria mkuu wa nchi hiyo ambaye anajulikana kama Zangwema amesisitiza kuwa pamoja na kwamba picha hizo zinaonyesha kuwa wanawake waliohusika hawakulazimishwa kushiriki, sheria haioni mahusiano ya kimapenzi kwa ridhaa kuwa ni kosa isipokuwa tu kulazimishwa au vurugu imethibitishwa. Hii inaangazia umuhimu wa waathiriwa kuripoti hali ya unyanyasaji wa kijinsia au kushambuliwa. Nguema pia alisisitiza kuwa hatari hiyo sio tu kwa wanawake waliohusika, lakini pia kwa wapenzi wao na jamii kwa ujumla, na kuongeza kuwa uwezekano wa ugonjwa wa kuambukizwa kuenea kupitia mwingilio huu wa kimapenzi hufanya hali kuwa mbaya zaidi. Aidha, alidokeza kuwa wajibu ni kuathiriwa kujitokeza katika visa vya ubakaji au unyanyasaji, akisisitiza haja ya kuwepo kwa mazingira ambapo watu wanahisi kuwa salama na kuungwa mkono kuripoti matokeo haya. Nchi ya Equatorial Guinea imeamua kuchukua hatua ya kuwasimamisha kazi mara moja maafisa wote ambao wamekuwa na uhusiano wa kimapenzi katika ofisi za wizara nchi hiyo. Serikali ilidai kuwa uamuzi huo ni sehemu ya sera yake ya kutovumilia tabia ambayo inahatarisha uadilifu wa utumishi wa umma. Makamu wa nchi hiyo ambaye anajulikana kama Nguema Mongu amebainisha kuwa tabia hizo ni ukiukaji wa wazi wa kanuni za maadili na sheria ya maadili ya umma. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa X, alisisitiza kwamba maadili na heshima ni muhimu katika utawala wa nchi na kwamba mitazamo ya kutowajibika inayoweka imani ya raia hatarini haitaruhusiwa. Hii ni sauti ya mjomba, Nite Fazul wa Habari 254.